Our country is in a mess. Whether it's in the education sector, integrity ya mitihani yetu now is being questioned. Whether it's the health sector, kuna shida. Ikija kwa maisha, wananchi wanalia. Na tumetembea pwani, kaskazini mwa Kenya, nimekuwa Ukambani, kila pahali Wakenya wanalia, maisha yamekuwa magumu zaidi. The cost of living is too high. Hata Wakenya wengi hawajui hii sikukuu Krismasi watakula nini. Ni kweli si kweli jamani? Hata baada ya Christmas hawajui Januari watoto wataenda shuleni namna gani. Ni shida kubwa. So mambo yetu ni matatu nikimalizia. Sisi tumeambia Bwana Zakayo, sababu hata yule Zakayo wa Biblia, si Yesu alipomwambia ashuke, si alishuka jamani? Lakini huyu Zakayo wa Kenya tumemwambia shukisha bei ya mafuta, bei ya vyakula, Zakayo amekataa. Tumeambia Zakayo ashuke kwa mti, Zakayo amekataa. Sasa kama amekataa kushukisha vyakula, amekataa kushuka kwa mti, watu wa Khamoto, tufanyeje huyu Zakayo jamani? Tufanyeje? Sema kwa sauti Zakayo, sikia, tufanyeje? Tukate miti? Tuangushe Zakayo? Basi mtayarishe shoka, na tunashukuru tuna shoka kali hapa inaitwa Bwana Nami.